ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi wakafa wa ala ibadihi almustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi radiyallahu anhum ajma'in. Qala ta'ala: wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watizamaji wetu wapendwa watukufu, na wakaribisheni katika ukumbusho mwingine kwa moyo mkunjufu kabisa, na leo tutakumbushana kuhusu faida nyingine ya istighfar. Istighfar katika ukumbusho tuliotaja una faida nyingi, na miongoni mwa faida ni kauli ya Allah ambayo iko katika Suratul Anfal, sura ya 8 aya ya 8. Sura ya 8, afwan, aya ya 33. Allah anatuelezea ya kwamba kuondolewa adhabu ni kuleta istighfar. Aya hii inatuambia hivi. Allah anasemaje? Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, haikuwa kwa Allah kuwaadhibu wao ilhali wewe uko pamoja nao, haikuwa. Kwa hivyo adhabu wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilinyanyuliwa. Allah aliipandisha juu, aliinyanyua juu, kusiwe na adhabu, tofauti na adhabu ambazo zilipatikana wakati wa Nabii Allah Nuh, zilizopatikana wakati wa Nabii Allah Lut, zilizopatikana wakati wa Nabii Allah manabii chungu mzima, Nabii Allah Musa na wengineo. Lakini wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah alimwahidi hatakuwa ni mwenye kuteremsha adhabu ya kijumla itakaowachanganya watu au ulimwengu. Allah alinyanyua adhabu, na vile vile Allah anainyanyua baada ya kuondoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adhabu Allah anainyanyua pindi tunakapofanya nini? Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na haikuwa Allah kuadhibu wao ilhali wao wamejikita katika kuleta al-istighfar, al-istighfar, al-istighfar. Kwa hivyo jamani, tujikite katika kuleta istighfar, tujikite katika kuleta istighfar. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutuambia katika hadithi ambayo imenukuliwa na Al-Baihaqi wa Dhiya na ikahasanishwa na Sheikh Al-Albani kutoka kwa Zubair bin Al-Awwam, na akaiweka Sheikh Al-Albani katika Sahih Al-Jami' hadithi ya 5955, man ahabba an tasurrahu sahifatuhu falyukthir fiha min al-istighfar, falyukthir fiha min al-istighfar. Yeyote ambaye atapenda sahifa, kurasa, nyaraka zake zimfurahishe, basi alete kwa wingi istighfar, akithirishe istighfar. Na vile vile akasema kama ilivyo katika hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Busr na iko katika Targhib wa Tarhib ya Al-Mundhiri, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfarun kathira. Tuba, atakuwa na furaha yule ambaye atapata katika nyaraka zake, katika sahifa yake, katika kurasa zake istighfar nyingi, huyo atakuwa ni mwenye furaha. Kwa hivyo jamani, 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 ili kunyanyua adhabu isiteremkie, tukithirishe al-istighfar, na ili tuwe ni wenye kufurahika siku ya Kiyama na kurasa zetu, basi tukithirishe al-istighfar. Astaghfirullah, Astaghfirullah min kulli dhanbi. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.